Ati
Mi ni boy. Si tumemconcludia hivyo.
Huyo ni boy. Ati huyo ni boy.
Na
Oh, you'll be surprised oh.
You will get that.
your experience sio
Kama mwingine nilikuwa naambiwa kanapiga pum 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 kama hey.
Kwa drama.
Eh, huyo ni boy. Kama haka kajamaa ni kajamaa na kako na mioto.
Unaenda unapata ni kademu.
Kile unapata ni kademu. And then unaona ile ultrasound, nikaona anafanya mkono inafanya hivi. Shh. Shh.
Yaani uliona akimove
Hey, I saw the hand. Oh, shh. Nikafurahi sana.
with this one?
Yeah, na amefanya mkono hivi.
Oh wow.
Nikasema woo. Nikasikia shh.
Nice.
Yeah.
Mi sikuona. Venye nilienda scan, I met an old man. Aki mzee kabisa, mi sijui walimtoa wapi.
Kisha mwezi moja retire.
Hai, jamani, hata haoni vizuri. Mi I think hata hakuwa anaona hiyo monitor vizuri.
What?
Ati mama, sijui nini, although aliniambia nini iko chini kabisa, yani mtoto ako chini, yani nisifanye kazi. Nikifanya kazi hata anaweza toka.
Utamiskari.
Eh, unajua sasa my second born nilipata inaitwaje? Premature. So I think it is the same thing. Yani nikifanya kazi excess, I think I don't know how it works. Hiyo labda tuulize daktari.
Yeah, most women can continue working when they are pregnant because most of the jobs that people do in the office, they can be tolerated by someone who is pregnant. However, we have a category of women who have a high-risk pregnancy that we will basically recommend bed rest, or we can recommend that they don't continue with their regular work. So those are few who have a high-risk pregnancy, but for most people who have office work, they can continue working.
Niliona kwa report anga sijui the uterus is sonographically lying vertically and sijui what what.
Yeah, yes. That one. Sasa iko?
Yeah.
Eh? Sasa iko.
Ladies and gentlemen, welcome to Moms and Babies Show. And remember, this is where we celebrate life by walking the motherhood journey together. Na leo, najua kwamba wengi sana, most of the ladies, when they are expectant, wanakuwa na fears mingi sana. Oh, I don't know what is happening with me. Oh, sijui itakuwa vipi, itafanya nini. I don't know if my friends, sijui kama hii team yangu hii wako na fears kama hizo. So that is what we want to discuss today. Hello, hello.
Hello.
Hi.
By the way, ma fears mko nazo ama nyinyi ni wale wasema mimi niko sawa, whatever will come, wacha ndio hivyo.
Mingi sana. Mi kwanza hii ya kulala. Unajipata tu kwa usingizi kalikubeba, ulichoka, umelala hivi. Mali nitaamkia, nitakuta mtoto wangu amefungwa na whatever. Mtoto amenyongwa na
Amenyongwa na ile umbilical cord.
Si wanasemaga ukilala hivi itam. Sasa the moment tu nitaamka tu nijisikilize, nimelala aje? Naanza kusikiza. Naweza feel anything.
Is the baby kicking?
Is he still kicking? Akikaa for long najua basi huyu ashafungwa.
Yeah. Kamefungwa.
Hiyo ni one of the fears mi na ni stress saizi.
Oh my goodness.
Hiyo ya kulala kwanza.
Hiyo kulala. Hata mimi there was a time najipata nimelala na tumbo. Hasa nikiamka nasema guy, huyo nimesmash mtoto.
Ushaua mtoto?
Of course kuna hiyo fear, yani first thought, hey, nilikuwa nimelala aje, unaona? So fears kama hizo. Ama saa zingine umekaa tu unakaa unafikiria hii, na huyu mtoto ako sawa.
Ametulia sana.
Ametulia, ako bado. Yani there is so much running in your mind.
Yeah.
Ama kama hizo dawa pengine umemiss kukunywa, pengine mtu alikwambia hiyo ndio inasaidia mtoto kudevelop.
Yeah. Both of them.
Sasa wewe unakumbuka, oi, leo sikumeza.
Boy, atatoka bila kidole.
Hai, ama macho moja. Unakuwa na stress.
Oh my goodness.
It is common in pregnancy, happens in about 27 to 32% of pregnancies at term. So it's common, less common among pregnancies that are less than term. Most of the time it's loose and does not compromise the baby. In few circumstances, it can be tight and it can cause trouble to the baby.
So umbilical cord can occur anytime because it occurs when the baby is playing within the womb. Now, some of the risk factors that can make a woman have a baby have umbilical cord around the neck include, one, if the umbilical cord is too long, abnormally long, then it's likely to tie around the neck. Another thing is if you have twins, they are likely to have umbilical cord going around the neck. Another thing is you have a post-term pregnancy. If your pregnancy goes beyond your due date, you are more likely to have a cord around the neck. So those are some of the risk factors for cord around the neck. And finally, we have excessive amniotic fluid. Amniotic fluid is the fluid where that surrounds the baby and the baby plays within this fluid. So if it is excess, and then chances of them having a cord around the neck is also high. Your sleeping position does not necessarily predispose you to a cord around the neck. It doesn't.
Maybe nikajipata niko hivyo. Yeah, so imeniscare. Like yesterday nilikuwa naongea tu and it was yesterday. Kwa nasema aki nasikia pain. Is it okay? Is it fine? Then I told myself nitakaa nione if 24 hours taisha nasikia uchungu, tena nione daktari. Yeah.
There was this one yenye tulikuwa, there's this groups, support groups za mom. So tuko kwa hizo groups, then people are saying after 16 to 20 weeks washaanza kusikia mtoto akimove. Ushafikisha hizo weeks, hausikii anything. Then unaanza kusikia kuna vile mtoto something happens kwa tumbo, so huwezi jua until 4 weeks later, na wewe hausikii wako. Hiyo ilikuwa inanipea stress sana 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 juu mimi nilimsikia late.
Nafikiria kalienda.
Mimi nilimsikia very late. So unasikia most of the people wenye wanasema tutajifungua pamoja, washakwambia kana move, kanaenda nini, hausikii anything.
Woi.
So it was very stressful. But anyway, I think bora tu kungoja. After kungoja alianza tu kumove mwenyewe.
Okay. Naona Robin yuko hapa now, you know that you're the first mom. It's your first time. What are your fears?
Mi zangu ni mingi. Hey, zinakuja na dozen dozen dozen. But kuna ile tu ilini trigger. Hiyo unatafuta position ya kulala. Sasa nikalala nikasikia nimelalia mpaka tumbo hivi. Alafu nikastuka. So I was like tumbo hakumove hakufanya nini. So mpaka nafanya hivi. Yaani at least labda amekufa akifanya hivi nikisikia tu one kick.
Sikia kama ako
Najua at least mtoto ako sawa. Akakaa. I was like, ukai mimi ni muuaji sasa. Unajua mpaka unafanya hivi massage, unajimassage, una walk, like una walk ndo at least usikie kama kuna movement. Unajua ako sawa. Like sasa na after that akakick baadaye so like we Mungu wangu, aki Mungu nisamee. So those kind of things. Nishaanza kuomba msamaha. And then akaanza kukick, so I was like relax. But inakuanga challenging sana. Sometimes una feel pain, unasema why, ama niende hosi ama ako na shida ama alafu hiyo process ya unasikianga kulala na mgongo unasikia comfortable. Kuna time unalala hivyo ukitafuta rest, unasikia umebeba una usingizi umelala.
Yeah, very comfortable.
Ukiamka unaamka zile za woi woi niliambiwa hivi ata suffocate sijui nini, those kind of things.
Yes.
Yani ziko any corner, every corner.
Yeah.
Sa hiyo fear like, iko hapo. Kwanza mimi juu hujui ati unajua like kama umepata mwingine uko na experience ya hii ni normal, ati wacha ningoje kidogo.
Yeah. Hebu ningoje kidogo, acha nikapatie time.
Saa zingine kuna incident ingine hiyo unaamka unasikia vibaya, unasikia sharp pains huku chini, unasikia uzito huku chini.
Yeah.
So like unasema hey, mi naenda hosi, mi ni mgonjwa, mi nimelemewa.
Yes.
Na sasa ukikuwa na partner tena ako na hizo ni juu ni mtoto wake wa kwanza, unakuwa na ile fear like twende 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 twende.
Yeah.
Ukifika huko unapata daktari anasema it's normal, ni uzito anashuka chini, sijui fanya hivi, chukua painkiller, go home. Una feel disappointed, mko sure?
Yeah.
Sasa ile unataka kwenda kulala, ndio unasikia tu tu ta tu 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 ta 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 ta.
Ako active.
Sasa unafanya tu hivi, unalala, bora macho yako umefunga.
Yeah.
At the end of the day, during the day unapata a move mpaka unauliza am I still pregnant ama nikufa ama kumeendaje?
Yeah, ama kumeendaje?
Unajua unaangalia, Ukisikia amemove una feel relax. Unasikia kumbe ako hai. But hizo fear za nimeua mtoi ama mtoi ako hai, ako hai ama amesuffocate huko ndani. Those kind of things ziko mingi sana.
Na zile jobs that tunafanya, like is there a point umefika unasema kwamba, hey, this kind ya job nafanya, I think the environment is not, I fear for my situation, my status, yani naogopa tu ni kama sitakuwa sawa. I don't know if anyone has ever felt that.
Me, like for me, mi yangu ilikuwa niliboeka na hiyo job. Unasikia tu ni nenda job, yani you get, yani unasikia kama umechoka na hiyo environment, yani na ujui saa hiyo what's going on, na utakataa na utakataa utakataa. But the thing is this, sasa challenge inakuja pale tuseme kama kwa nyumba ama nini, umekuwa active, like mi ninakuanga active sana, umezoea kujifanyia kila kitu. And then unaambiwa na daktari you need rest sana. Sasa challenge inakujanga pale unaona kile kikombe ifai kuwa pale. Lakini unawashwa, lakini the situation yani uko unaona tu oi. That struggle, yani hiyo inakuanga ngumu sana ku accept, as in siwezi fanya na ikae hivyo. Unaona? But ni hard. Ni hard.
Yeah. It is so hard. Na Rispa?
Ama unapata tuseme there was a time nikakula pawpaw. First. Nikakula kabisa mzima, nikakula pineapple. Nilikuwa tu na hiyo craving. Yo, acha niende nisome. I don't know which group. Ati sijui inatoa nini? Inaweza fanya ukuwe na miscarriage. Why? Si nilishtuka.
Content ya pawpaw na pineapple.
Yeah, I think it has something that can.
Generally, we recommend that when you are pregnant, you should take a balanced diet. Your balanced diet will include carbohydrates, things like rice and all that, that are rich in carbohydrates. Also, proteins. Proteins include animal protein, plant proteins. Your diet should have that. You should also have fruits and vegetables in your diet. Now, there are certain things that we discourage in pregnancy, and this can affect your baby. One is alcohol. Heavy drinking, heavy intake of alcohol is discouraged in pregnancy. It can affect your baby. The baby can have what we call fetal alcohol syndrome when they are born. Another thing we discourage in pregnancy is smoking. It is also highly discouraged because it can also affect your baby.
Yeah, Rispa alinajua alikuwa anangoja tu mtoi, alikuwa ready for everything. Maybe she doesn't have fears.
Actually, yeah. Like, sina fears zozote. Yeah. Like, yeah, niko tu sawa. I think the only challenge with me ni hiyo sleeping style. Hiyo tu, and I'm very careful. Very careful. Like, niko careful kabisa when I'm sleeping. But otherwise, I'm just okay. Isipokuwa tu hiyo kukosa appetite, I'm just okay. About job, I love my job. Passionately. Like, alafu najua, passionately I love it. Alafu juu nadeal na watoto. So I just love it. Monday to Friday I have to wake up exactly at 5 a.m. Na siwezi chelewa. Na si alarm, but siwezi chelewa.
What?
Yes, I deal with kids, so I love kids. Sasa, alafu kuwa na hiyo passion ya watoto, I tend to think ndio inatuma nakuwa na nini. Sina issue yote mimi for my job. I love it. Ile tu passionately kabisa. Sina issue.
Yeah. Kuna hii fear nyingine ambayo like maybe many mothers huwa wanakuwa nayo, like you go to the hospital, and I remember hiyo wakati wakitupeleka through those clinics na daktari wanasema that during this period ukuwe too ready because there will be a lot of infections, especially the UTI. Wanasema kwamba it is normal for women, I think because of one blah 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 and two and three, and I think hiyo pia ni one of the fears kina mama, like you go to the anywhere you go, uko very sensitive, very sensitive, mahali unalala, what you do, hata and you see tuna Public toilets, and we are working in town, so unashangaa how to go about it.
Kwanza public toilets.
So and something else ni kwamba now when daktari anakutreat, unasikia anakwambia that no, we don't need to we're not treating your partner because This is not the other infections mnafikiria, because this is just a period unapitia. So there's no need ya partner wako kukuja hapa. Wewe shika hizi dawa na ujue itaendelea hivyo, itaendelea hivyo mpaka mwisho.
Ni normal.
It is normal, you understand? So hiyo ni fear. And then mi fear ingine nakuanga nayo ni like now labor. I'm trying to remember on how vile hiyo labor itakuja, unaona itakuwaje?
By the way, that is one of the greatest fears.
Greatest.
Yes.
And like for me, mi
It's one of the
Yeah, we hauna fear.
naweza sema sina because mi ile ni fear niko nayo, like the recently nilienda hosi, so the doctor was like, "Hapa ndo utazalia, hapa ndo ward hapa."
We hauna?
Was like, "What is this?" Yani unashikwa na trauma ingine. Me, I was like scared that day night, sikulala. I was like, mimi hiyo fear, yani nilishikwa, alafu inabidi uji-encourage, unasema, "Ah, kama mtu fulani aliweza, hata mi naweza." Hiyo ndo ilikuja ikani encourage, but I was like ile traumatize, yani uko why. So another lady tulikuwa naye was like, alipiga nduru zile za why guy so Amenisindikiza, lakini he was shocked mpaka mi yangu, I think ilinishika ndani yangu.
Like amekusindikiza clinic?
I was like, "Kai, yani nilishikwa na fear ingine, yani beyond this world, beyond this world. Mpaka sasa nakaanga hivi naikumbuka, nasema, woi, hata sitaki. Yani unatamani ufike udeliver, but tena unasema ama ikaekae kidogo, those kind of fears.
Alafu ukienda kwa mtandao, like there was a lady aliuliza, hey, alikuwa first time I think. Auliza, na hii nini nasikianga? Siku hizi wanaita nini? Sijui wanaita aje hiyo, sijui kanungo. Hii kitu nasikia inakuwa aje? Hey, mama, like 1,000.
Discourage.
Hey, huko ni ghetto, huko
They will discourage.
Oh, kale kadance kanakuanga huko.
si
Yani unajua now there's something funny.
Hey.
Ah, saa zingine unaangalia maajabu ya Mungu and then you just wonder. Like huko ndani, like whether umekuja unakaa aje, unafanya nini? Yani that ka period inawawekanga tu wote like same.
You're equal there.
Mnatoshana nyinyi wote, hata mnajuanaga tu bila kutaka.
But I think mi naona mimi it will be easy kwa mi naonanga kwa labor hiyo pain, it will be easy because sasa labda mind yangu itakuwa zile na expect more. No, that kind of thing I'm expecting yani uchungu, najua sasa sijui inafika limit.
Unakuwa psychologically prepared.
Unajua kama ushazaa, unajua inafika, ikifika hapa ndo extreme.
Yeah.
So mi labda mi I normally guess this, ikifika nasema labda itakuwa more na kumbe ndo nitadeliver. So unaji-encourage those kind of things because I think the second one ndo ndakuwa zile za najua itafika pale fulani ndo climax.
Yeah, having pains in abdominal pains, especially in the lower abdomen, is a bit of pain here and there. It's normal in the third trimester especially. In the third trimester, we have what we call false labor or Braxton Hicks contractions. These contractions come telling you that labor is on the way. So this is what we call false labor. So you get pains here and there, but it's good to differentiate this from true labor. So false labor, they come as cramps or contractions that come on the abdomen, especially on the lower side, but they come infrequently and irregularly. They just come here and there. But true labor will come consistently. You'll have pains, labor pains consistently. The pains come on the lower abdomen and it goes to the back. And then it comes after a certain interval of time, and then it increases in frequency and intensity. As the time goes by, the frequency of those pains become more, and even the pain becomes more intense. That's how labor pain is. And if you take painkillers for the false labor, the painkillers will be able to relieve that kind of pain. But for true labor, it might not relieve the pain completely. So that's how you can tentatively differentiate between false labor and true labor.
Encourage yourself.
Encourage kabisa. You are doing good. You are doing good.
Yeah, I don't want to think because if you ask advice, no, as ladies we are not good in advising.
Endelea tu hivyo. Hapana.
Mtu anakwambia, "My friend, hata sikujui nitakwambia word gani.
Si tunakwambia ukweli.
Sina words za kukuambia."
Yeah.
Haifanani. It's true.
Yes.
The
Oh, si bado ifanani.
Hiyo pain hai.
Alafu something
Pain hiyo mapain za si ndio nasema haifanani, kuna mwingine
Yes, kila mtu experience ni yake. So like me, what I get is not what you'll get. So hata nikikwambia how bad it was, maybe that's not what you'll get.
Alafu unajua anakuambia, anakuambia na ati inakuanga hivi, unasikia shwa shwa, anakuambia wewe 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 wewe, hata
that's not what you'll experience.
Moto.
tuache kuongelea hiyo story. It's hata sijui ndakutumia word gani, hakuna word ingi. So like you are like, hey, this is hello.
Kwani what is this?
Yeah.
Like me, my first time with my firstborn, I think juu ya hivyo hizo mafears umeambiwa vile unasikia tu wamama, and then unajua by that time bado we ni kadem, hautaki story za wamama sana, hata wakiongea hizo story you shying off, so hata haujui more a lot, but unasikiaga tu we hakuna kitu mbaya kama labor pain. So hiyo time ilipofika, I was expecting hivyo anasema something out of this world. Actually musema mi sikumbukagi labor ya my firstborn. Mi wasikumbuki cause it was not what I was expecting. Actually ndio niambiwe twende hosi, my waters broke in the morning around 4. So nilikuwa na house girl alikuwa na mtoto, so alikuwa anajua.
So alikuwa anajua.
Alipoona tu maji imebreak, umeita taxi. Sijui I'm not feeling pain. Mi nangoja hiyo pain menya mpaka nitatoa nguo, but I'm not feeling anything.
Yeah.
Tumeenda hosi. Nakumbukaga hiyo time nilikuwa tu nasikia kujog. Nilikuwa naambia tu nurse, I just feel like jogging. I just feel like jogging, but I'm not feeling painful.
Yeah.
Mpaka nilipozaa mi sikusikia uchungu. So mi hiyo pain nasikianga labor ati we utaumwa mpaka usikie. Sikumbuki hiyo pain. Ile kitu mu kumbuka ni kuchoka.
Yeah.
I was so exhausted.
So and for wale wenye wanaambiwa wako na CS, like now for me nilizaa normally. So kuna wale wanafanya CS, like is there any fear that maybe for your case?
Normally. Yeah.
Yeah.
It is not easy kwa sababu
Yeah.
Actually, for them, they must be having more fears than normal.
yeah.
Kwanza number one, nachukizwa masindano tunadungwa.
And then unajua sindano hiyo ya sijui inaitwa epidural.
They're too much. Yeah.
Oi oi oi, that thing, it's not easy. Unaambuka hivi and it's very sensitive. Sasa ukimiss ufanya hivi wanadunga tena, ukifanya hivi, so you have wanakushikilia hivi wanaume wawili so
Anatoa.
Yes.
that you don't.
Move.
Sasa unasikia miguu imeenda.
Yeah.
That's when they remove the.
The baby.
It's not an easy process.
It's not easy. It's not.
Hakuna ati yenye ni rahisi.
Hakuna. I remember first CS yangu, you see my hands?
So ile kutoa Yes.
You can't see the veins. That's how I am naturally.
Okay.
Kabla wapate mshipa hapa, venye nilidunganishwa.
Yes.
Actually, I remember that pain more than ya huku.
More than ya wakiweka wakitoa whatever.
Ya hapa ilinisumbua sana. Ya ndo nini hizo waweke ile nini wanaekanga hapa.
That's why nasikianga watu wakisema, unajua kuna watu wanakuwa na hiyo akili ya kwamba watu wenye wamepitia CS hawajazaa.
Like there's no attachment na mtoto.
By the way,
Yeah.
Normal, for most women, they will deliver normal. A few women will deliver through cesarean section. So the recommendation is the women are recommended to just deliver normal unless there is a reason for CS. If there is an indication for CS, then the woman will be taken for CS. But majority of the women who have no indication will deliver normal and should deliver normal. Now, with regards to which one is better, of course, normal is better. So CS is only indicated when someone has a problem. When there is an indication, that's when now your doctor will take you for cesarean section. With regards to timing, all of them, whether you are delivering normal or you are delivering through cesarean section, both of them should be done at term. So your labor pain should ideally come at term when the baby is fully mature. Even the CS, if you are going for a CS, whether it's an emergency CS or elective CS, preferably should be done at term. However, there are some complications that come in pregnancy in such a way that labor comes early, or the doctor is forced to have the baby delivered early. But that is when there's a problem. But if there's no problem, the ideal time to deliver is when you are at term, when your pregnancy is at term. Now, there was a question on whether a woman will feel less of a woman when they deliver through cesarean section. Again, this is a cultural issue. In some cultures, they believe that a woman must deliver through the normal way for them to feel like they have gone through labor and therefore they are real women, they are true women. And actually, a woman who goes through cesarean section can be mocked because they are perceived as weaker women.
However, as far as medical issues are concerned, a woman who was delivered through cesarean section is not a weaker woman, it's not a lazy woman. It's just that they happen to have a complications beyond their influence that made them to go through cesarean section. So this should not be regarded as weak women. So this is a cultural issue, and it happens in certain cultures where they think that if someone goes through labor, then it's a real woman. But this is a cultural issue.
But that thing is, yeah, kuna watu wako na hiyo, ama wanaona ni kama uko weak, ama something like that. So ama wanaona uko less.
So, and that's actually a fear kwa mama pregnant. I'm so fearful nisipate CS because of that notion.
Yeah.
Yeah, so you are there doing your thing, but every time you are uko na stress in case you go for CS.
Yeah.
But it's just okay. It's normal.
It is okay, it is a way, and it is also very painful.
Yeah, nasemanga when you ukiona boy wangu na boy wako na demu wako who is normal, you can't tell the difference. Kama ameandikwa "I was born by a CS."
It's true.
They're just okay.
And then you have your scars with
Yeah.
Yeah.
you. So it's not easy either.
Mm. Yeah, it's not easy.
It's very painful.
Yeah.
Even after, hata mi nilikuwa naona watu wanajifungua normally.
It's very painful.
And then after 2-3 days mtu anatembea.
They are okay.
Aki unatamani hiyo.
You end with that.
But you umekwama pale kwa bed for some time.
In fact, CS ni mbaya. Ni mbaya tu cause at least ya normal ni first few days. Ah, you're fine. Lakini CS you have to be confined in that bed for
And then the effects ni
For some time.
ni long term.
long term.
Effects za CS ni long term. Kama mtu sasa mi that is one of my fears. Nitaenda CS tena. Every time nakumbuka hiyo na feel uncomfortable.
Wow.
And then you know nowadays they do kama ni CS, hawataki kurisk.
Yeah. Okay.
They just send you home.
They just send you. Yeah. Yeah, then pia another fear ni kwamba maybe you go to other hospitals and daktari wako very quick to recommend you a CS and maybe you can still just give birth normally. Yeah, hiyo pia inakuwa ni tricky sana. Yes, mtazamaji, umetusikia, umesikiza every mother here akiongea kuhusu their fears, and I know kwamba pia wewe pale nje you have some fears as you mingle with people outside there. Umesikia wakisema, "Oh, mimi naogopa hii, niko na nini," but we just thank you that you've tuned to this program from the beginning to the end. Na umesikia daktari akisema kwamba ni at what point that a mother anarekomendiwa kuwa na CS and at what point mama anaweza enda mwenyewe, and also those other fears ya kusikia mtoto ana kick, anafanya nini, anafanya nini, daktari ameweza kuexplain. And I know if you had some of these fears, now you have peace. Remember, this is Moms and Babies Show, celebrating life by walking the journey of motherhood together.